Ni kikao ambacho majaji wa mahakama ya upeo walitarajiwa kutoa uamuzi wao baada ya miezi mingi ya ngoja ngoja. Rais wa mahakama ya upeo Martha Koome ameweka wazi kuwa Rais Uhuru Kenyatta alijihusisha kuanzisha marekebisho ya katiba japo ni kinyume na sheria. Majaji sita wakiweka wazi kuwa rais alijihusisha hususan alipoteua jopo la kuongoza marekebisho ya katiba na kutumia rasilimali za Wakenya katika shughuli za kukusanya maoni ya Wakenya.
The president cannot directly initiate changes or amendments to the Constitution. An amendment of the Constitution can only be initiated through a parliamentary or popular initiative under Articles 256 and 257 of the Constitution of Kenya 2010. Consequently, therefore, the Constitutional Amendment Bill 2010 is unconstitutional.
The president cannot initiate the process by collecting 1 million signatures and crafting an amendment bill and then retire to await the same bill under Articles 257(9) and assent to it as president. That is an absurdity that could not have been the intention of the framers. Neither can he initiate a bill under Article 256(5)(a) and then under B, request the IEBC conduct within 90 days a national referendum for approval of the bill and then retire to assent to it as a president. And therefore my finding is that he cannot initiate a popular amendment under Article 255, but I've said.
Haya yote yakipingwa na Jaji Njoki Ndung'u aliyesema rais ana haki kama Mkenya wa kawaida kushiriki katika mageuzi ya katiba.
It is my finding that the President, in appointing the BBI task force, was discharging his constitutional mandate, promoting and enhancing the unity of Kenya, and consequently, there was no basis for concluding that the President's actions contravene the Constitution to deprive him of immunity provided for under Article 143 of the Constitution. There is no evidence tabled before the trial court to dispute this, and that his actions were not within the four corners of his constitutional mandate.
Aidha, imebainika kuwa mswada huu haukuwa umeanzishwa na Mkenya wa kawaida kama katiba inavyoamuru. Awali ilisemekana kuwa Junet Mohamed na Dennis Waweru waliongoza marekebisho ya mswada huu, ila sio Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.
Indicates that a popular initiative is an exercise of direct sovereign power that excludes the representative institutions, that is, the legislature and the presidency, which only exercises power that is derived or delegated sovereign power as distinguished in Article 1, 2, and 3 of the Constitution. In other words, it is a means of direct democracy, and indeed direct democracy can only be exercised by the people, not their representatives, since that would convolute the form of democracy at play.
Although the Secretariat does not disclose its origin, its ancestry, its family tree, its gene cannot be concealed. The affidavit says it all. The great-grandfather is the handshake. The grandfather is the task force. Its father is the steering committee. And the surname of all of them is Building Bridges Initiative, alias BBI.
Inabainika kuwa hata kama mswada huu umeanguka katika mahakama ya juu, kuna uwezekano wa kufufuliwa kwa mswada huu kama Mkenya yeyote atakapouanzisha. Lakini swali ambalo linawang'ata wengine, je, ni nani ambaye amekuwa akimpa Rais Uhuru Kenyatta ushauri wa kumpotosha? Mwanasheria mkuu akiwa ni wakili wa serikali, je, ina maana kuwa ushauri wake umemfanya Rais Uhuru Kenyatta kushindwa katika kesi mbalimbali?
Zablon Macharia, Undugu TV.